Ambalo unaloliona ni sanamu la Mtakatifu Joseph, ambapo siku ya leo hapa visiwani Zanzibar katika kanisa la Minara Miwili hapa visiwani Zanzibar amekuja mtu mmoja ambaye aliyefanya uvamizi na kuweza kuvunja baadhi ya masanamu katika kanisa hili la Minara Miwili. Hili ni miongoni kati ya sanamu ambalo leo hii lilivunjwa na mtu huyu ambaye alidaiwa kwamba pengine alikuwa hayuko sawa au wengine wanasema alikuwa yuko sawa. Lakini pia ukitoa sanamu hili ambalo amelivunja, mtu alifanikiwa kuingia ndani na kuvunja sanamu jingine la Bikira Maria. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtu ambaye alishuhudia tukio hilo na hapa anatuelezea.
Leo mnamo mida ya saa 3:30 tulikuwa hapa kanisani nikiendelea na majukumu yangu, lakini na watu wengine pia wakiendelea na majukumu yao. Walikuwepo wakina mama wanafanya usafi, walikuwepo watu ambao wanaendelea na shughuli zao ofisini kama kawaida, kama ilivyo siku zote. Sasa wakati akina mama wanafanya usafi, na mimi nilikuwa nawasaidia pia kufanya usafi. Sasa nilipofika hapa asubuhi, nikakuta hapa ua hapa limepasuka, yani limevunjika. Tena imevunjika vibaya sana. Basi nikaenda kuchukua kizoreo na ndoo ili niweze kupafanyia usafi. Mida hiyo hiyo ya saa 3:30. Basi nikaenda nikaleta ndoo, nikachukua vigae, nikavitia kwenye ile ndoo, nikaenda kuvimwaga. Wakati narudi kuzoa mchanga, ndipo nilipokuta tukio la ajabu sana. Nikamkuta mkaka mmoja ameshikilia nyundo anavunja hili sanamu. Na alikuwa amesimama juu ya kiti.
Ameweka kwa hapa
Ameweka kwa hapa, amesimama juu ya kiti anavunja hili sanamu. Na nilipoona hali ile, nilikimbia kuita msaada. Kwa sababu ilikuwa ni hali sio ya kawaida sana na sijawahi kuiona. Nikaenda nikamuita mlinzi, nikamuita na frateri, nikamwambia jamani njoneni. Kuna mhalifu anavunja sanamu kule kanisani.
ambalo ni sanamu gani tuelezee?
Anamu ambalo hili sanamu ni sanamu la Mtakatifu Yosefu, kwa sababu hili kanisa ni la Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo ni kama nembo ya na alama ya hili kanisa lenyewe, msimamizi wa hili kanisa. Basi tukaja mbio. Tulivyofika hapa tukakuta shaingia ndani. Alivyoingia ndani tukaenda tukazunguka, tukapita milango ya katikati, tukaingia ndani. Tukamkuta anavunja sanamu dogo la Bikira Maria ambalo liko huko, lilikuwa hapo ndani. Basi alivolivunja lilipiga na nyundo likadondoka chini, na pale chini kulikuwa na fundi anatengeneza umeme. Lakini cha kumshukuru Mungu, ile sanamu haikumdondokea fundi, ilidondoka pembeni kidogo ya fundi yule. Yule fundi alikuwa hana habari kwa sababu akili yake yote ilikuwa kwenye ufundi. Alivyoshtuka kuangalia, akamwona yule mtu ni ana hasira, akakimbia. Alivyokimbia, nikamwambia watu, jamani, huyu mtu msimkabili hivi hivi, hamjui amekuja amejipanga vipi. Basi akawa anatoka kama anarudi kuchukua vifaa vyake, kwa sababu alipokuja alikuja na kibegi chake kidogo mgongoni ambacho kilikuwa na vifaa vyake, sijui ndo alivyokuwa amekusudia kufanyia huo uhalifu. Alikachukua lile sanamu akalibeba, akaja huku nyuma akachukua kichwa cha hili sanamu na lile begi, akawa anaondoka. Ila mimi nikamwambia akitoka nje tu fungeni milango yote ya kanisa ili asirudi ndani kuvunja thamani nyingine za ndani ya vitu vilivyoko ndani. Kwa sababu alipomaliza kulivunja kulipiga lile sanamu la Bikira Maria, aliuliza mambo ambalo liko huko ndani.
Ambalo liko hapo ndani.
Akasema mengine yako, sanamu zingine ziko wapi?
Anamuuliza nani?
Ana humu ndani kulikuwa na kina mama wanafanya usafi. Sanamu nyingine ziko wapi? Basi wakaanza kuogopa. Humo ndani kulikuwa na kina mama kama wanne hivi, na kulikuwa na mdada mmoja ambaye yeye lile tukio lilimshtua, akashindwa kustahimili, akawa amepiga kelele sana, akapatwa na kama kiwewe, akawa anataka kuanguka. Kina mama akamkimbilia kumsaidia yule mdada. Basi sisi tukafunga kanisa milango yote, tukatoka nje kwa sababu alizunguka huku. Alivyozunguka nikamwambia fungeni mageti yote ya eneo hili la kanisa ili asitoke nje, tuite msaada wa jeshi la polisi. Basi tukaenda kule nje tukafunga mageti yote. Tulivyomaliza kufunga mageti, akataka kupita geti ambalo ni la magari, tofauti na mageti yanayoingilia watu, geti la parking. Tukaenda kule pia kufunga. Sasa nikamkuta pale, nikamwambia kuna mzigo wako umesahau. Lile sanamu aliondoka nalo na kichwa. Kumbuka aliondoka navyo hapa, lakini alikuwa ameliacha mbele ya, amevishikilia hapa,
Alikuwa amevikamata mkononi vichwa vyote viwili.
kichwa kimoja na sanamu ile ni dogo, ni sanamu dogo, lakini kile kichwa ni kizito sana, lakini alivibeba vyote na begi lake, alikuwa anatoka navyo nje.
Alikuwa anaenda navyo wapi?
Basi lile dogo alikuwa ameliacha mbele ya mlango wa ofisi ya parokia. Akamwambia umesahau mzigo wako. Basi akasema nimesahau mzigo, akarudi. Ili target yangu arudi nifunge vizuri ile geti. Alivyorudi Frateli alikuwa ashaenda juu, akamkuta askofu na dereva wake. Akamuita yule dereva wa askofu, dereva wa askofu akamuita kuna fundi wa maji humu ndani. Ndio wakaja kutusaidia. Wakawa Frateli akamwambia kaa hapo mbele ya mlango wa ukumbi wa parokia. Kaa hapo tutakufungulia baadaye utoke. Basi akakaa pale, ndipo wale wa yule dereva wa askofu na yule fundi wa maji na yule mlinzi na mimi sasa tukaja pale tukamzunguka, lakini hatukumdhuru wala hatukumpiga. Kawa anaongea ongea tu vitu pale, anaongea
Alikuwa anaongea nini?
wakati yuko pale alikuwa anasema anateseka, anarogwa, vitu vya ajabu ajabu tu. Tukamuuliza, sasa kama unateseka unarogwa, kwa nini ukoona kwingine kote kwa kuingia ukaja hapa? Basi alikuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki kiufupi. Wakati huo askofu anapiga simu kwa OCD, wa wale akina mama pia wanawapigia simu wengine ili jeshi la polisi lije kutusaidia, kwa sababu tuliogopa sana kwamba anaweza akachukua ile nyundo au vitu vya mle na kaanza kutuzuru. Basi ndo tulisubiria pale, wakaja maaskari. Mtu wa mwanzo kufika, sorry, ni sheha wa shehia hii. Alipofika hapa alikuwa na pingu, akamtia pingu. Akasema anataka kumchukua. Wakati huo askofu alikuwa ashashuka askofu. Akasema usimchukue, nishampigia OCD ndo atamchukua. Basi sheha akaacha. OCD akaja ndo akamchukua, wakawa wameondoka naye.
Na kwenye video ile tulikuwa tunaona anazungumza maneno, alikuwa anazungumza kabla kutua pingu alikuwa anazungumza maneno yale, au ilikuwa ni baada ya kufanya?
Kabla hajatiwa pingu alikuwa anafanya kama anasujudu. Anaongea alafu anafanya kama anasujudu. Basi akaendelea kufanya vile, anaongea anateswa, kazini hana amani, anarogwa. Ilikuwa ni kabla ya kutiwa pingu. Na alikuwa anaongea Kiswahili vizuri kabisa.
Baadaye akanazungumza Kiingereza.
Lakini baada ya kuwa wamekuja maaskari, tena maaskari wale wakubwa, akawa haongei Kiswahili tena. Akawa anaongea Kiingereza tu. Na ndo akapandisha ukichaa, akaanza kufanya vitu vya ukichaa, yani kama kichaa kabisa, akawa kichaa kabisa na hakuongea tena Kiswahili.
Kwa hiyo kabla kukamatwa alikuwa anaonekana yuko sawa.
Alikuwa anaonekana yuko sawa na ilikuwa tu anaongea kwamba ana shida, anarogwa tu basi. Lakini alikuwa anaonekana yuko sawa na akili zake. Kwa sababu hata alipopita getini kwa mlinzi alikuwa sawa kabisa, amebeba begi lake, ile nyundo iko ndani ya begi, akapita kwa vizuri kabisa kama watu wengine. Ndio wakawa amekuja kufanya haya matukio.
Ndio huku ndani amefanya kitu gani kitu gani?
Baada ya kumaliza kulivunja hili sanamu kama mnavyoliona lilikuwa na mkono mmoja ulikuwa umeshika ua, mwingine ulikuwa umeshika Biblia. Ndo amevunja hiyo mikono yote, akangoa na kichwa kwa sababu ni gumu sana. Ndo na hii nguo ameiharibu haribu, amepiga nyundo sana hapa, lakini sanamu ni gumu sana. Baada ya kumaliza hapa ndo akawa ameingia huku ndani. Shida yake alikuwa anatafuta sanamu nyingine na vitu vingine humu ndani ili avivunje. Lakini cha kumshukuru Mungu, Mungu ni wa ajabu, ile sanamu dogo ndo akaliona la mwanzo. Na kama mnavyoona kule kuna sanamu nyingi sana. Kule kuna sanamu nyingi sana, kuna hii hapa kubwa na kuna zingine huku huko zipo.
Labda unaweza ukatuonyesha.
Alivyokuja aliingilia mlango ule pale. Akaja akafanya mlango hapa wa katikati. Alipomaliza kufanya uhalifu wake hapa nyuma, akaja huku ndani. Alipoingia hapa kuna kina mama walikuwa wanafanya usafi hapa. Wakamuuliza, "Huoni tunafanya usafi, kwa nini unaingia na viatu?" Kwa sababu viatu vilikuwa na matope ya udongo ule wa chungu alichokivunja hapo nje. Hakuwajibu. Akawa anaenda kwa hasira, kwa kasi huku mbele. Alipofika huku mbele kulikuwa na sanamu ndogo hapa. Na sanamu ndogo la Bikira Maria hapa ambapo kulikuwa na rozari nyingi sana pale. Pale chini ndo alipokuwa fundi anatengeneza umeme.
Sasa milango ilikuwa haikuwa imefungwa au alifanya aliingiaje ingiaje?
Asubuhi kwa sababu akina mama walikuwa wanafanya usafi, milango yote inafunguliwa na taa zote zinawashwa kwa ajili ya usafi. Kwa milango yote ya kanisa ilikuwa wazi. Kwa hiyo aliingilia mlango huu, akaenda kufanya uhalifu kule nyuma, alipitia kiti chake pale alichotumia kupanda pale. Alivyomaliza pale ndo akaja hapo kwenye hiyo sanamu, akaipiga na nyundo, akijua ile sanamu imekamatana na hilo na hicho huo ubao unaoona kwamba ni ngumu sana. Imewekwa tu, yeye akaipiga kwa nguvu, ikadondoka, ikadondokea pale chini. Na rozari pale chini zipo kama atakuwa hawajaziokota. Ilivyodondoka pale chini ndo akaichukua. Wakati huo anaichukua, sisi ndo tunaingilia mlango huu, mimi na frateri Na mlinzi. Basi alivyoichukua akauliza sanamu nyingine ziko wapi? Akawa amerudi hivi kama amesahau kitu, yani kwa sababu begi lake liliacha kule nyuma. Ndo akaenda kuchukua ile begi, nikamwambia akitoka nje ya mlango tu fungeni milango yote ya kanisa ili asirudi kuharibu vitu vya ndani, kwa sababu yeye alivyokuwa anaonekana na malengo yake ilikuwa kila kitu kilichomo humu ndani, sanamu, ile tabernakulo, misalaba, vyote avunje vunje. Alikuwa amedhamiria hivyo kwamba vunje vunje vitu vyote vya humu ndani.
Awali sasa matukio kama haya yamewahi kutokea?
Nimefika hapa 2016, lakini toka nifika hapa nilikuwa sijawahi kushuhudia tukio kama hili, ndo mara ya kwanza nalishuhudia. Na nimefanya kazi sana hapa, asilimia kubwa siku za Jumamosi na siku zingine nakuwa niko hapa kwa ajili ya utume.
Sawa. Imani yako inasemaje juu ya yule? Nadhani alikuwa ni mtu mwenye yani ana akili, au kwa ulivyoona wewe kwa mazingira yako unaona ni mtu ambaye labda kama amechanganyikiwa au ana.
Inaleta utata ndugu mtangazaji, kwa sababu ile asubuhi wakati tuko wenyewe hawajaja maaskari, alikuwa anaongea Kiswahili, anaongea vizuri, ukimuuliza kitu na kujibu vizuri. Lakini baada
Na nyinyi maswali ambayo mlikuwa mnamuuliza ni maswali gani ambayo alikuwa anajibu?
tulikuwa tunamuuliza amekutuma nani hapa? Anasema mimi nimerogwa, nimetumwa na wachawi, nimeota usiku Yesu ananiadhibu, ananiharibia mambo. Walikuwa wanaongea vitu kama hivyo kwa Kiswahili kabisa. Lakini walipokuja maaskari akawa anaongea Kiingereza tu, haongei tena Kiswahili. Na walipomzidishia, walipomhoji, akawa sasa akaanza kujitia ukichaa, akavua nguo. Maana mpaka tunafika kule kituo cha polisi alikuwa ashavua nguo zote, hana nguo kabisa.
Hana nguo kabisa.
Lakini walivyomtishia kumchapa kazivaa. Na tulivyo search kwenye ule mkoba wake tulikuta waya na vitu vingine vingine ambavyo sisi hatuvijui, labda kwa wengine ambao wanafahamu zaidi. Lakini kingine simu hakuwa nayo, ila alikuwa na kitambulisho cha kazi ambacho kinamtambulisha kwamba yeye ni mfanyakazi wa Zaeka, ambayo kwa bara ni TAKUKURU.
Sawa, asante sana. Neno lenu, pengine kuna viongozi wako wakubwa ambao wamekuzidi, lakini nini ungependa kuzungumza kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea labda kwa serikali, kwa wananchi na wengineo?
Kiukweli wito wangu au neno langu kwa tukio kama hili, kwa sababu ni tukio la kutishia amani, kwa sababu wanakuja hapa wageni, wakikuta ile sanamu limevunjwa pale, wanasema huko hakuna uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo inakuwa tayari shatuchafulia sisi kitu ambacho ni adimu sana kutokea. Kwa hiyo wito wangu, naomba serikali izidishe ulinzi, na isha kuzidisha ulinzi, hawa viongozi wa juu wa hapa wawaambie waumini ni jinsi gani ambavyo wanaweza kachukua tahadhari, kwa sababu mambo kama haya hayatoi taarifa kwamba yatatokea, ila waongeze wawaelimishe ili wajue ni jinsi gani wanaweza kudhibiti matukio kama hayo, kwa sababu geti lilikuwa limefunguliwa ni moja na mlinzi tayari yupo na watu hapa wapo wanafanya usafi. Kwa hiyo wangekuwa wana elimu kama hivyo wanavyosema, wangejua huyu moja kwa moja, nyundo moja tu wangeisikia tayari, wangesema huyu tayari sio mtu mzuri.